Sio lazima wote tufanye kama hivyo. Kaka yetu Kiba ameanza anafanya vizuri kwa ajili ya kuwasupport watoto njiti namna hiyo kama misaada, kwa hiyo ni kitu kizuri, na sisi wasanii wengine kama hivyo tunamsupport kidogo na tunaangalia engo nyingine pia ya kusupport watu kwenye upande mwingine, lakini hiki ni kitu kizuri sana.
Okay, umeionaje performance ya Alikiba, msanii mwenzako wakati umemzoea kwenye vocal tu?
Yuko vizuri, najua yuko vizuri na anapenda zaidi mpira kuliko muziki. Kwa hiyo nafurahi kuona hii kitu imetokea na mimi nimekuwa mmoja kati ya watu walioshiriki, nimefurahi kwa kweli.
Ulitegemea kuona msanii kama Meja Kunta naye akiwa ni moja wa timu yako?
Yeah, kwa sababu tunachezaga nao wote.
Kwa kiwango chake unakijua vizuri.
Meja Kunta yuko vizuri noma.
Okay, support labda kwa wachezaji wengine ambao na wao wataandaa kitu kama hiki. Milango iko tayari, iko wazi kumkaribisha Marioo.
Mimi nipo kwa ajili ya kusupport mtu yoyote ambaye anafanya kitu kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo niko hapo, tupigane simu, tukipata nafasi we out.
Marioo, tumeona kumekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa watu ambao wameshapiga hatua kwa namna moja au nyingine, wachezaji aidha wasanii, katika kuinua watu ambao wana uhitaji aidha kadhalika.
Yeah.
Vipi kwa mtazamo wako na vipi kwa upande wako kuhusu jambo hili?
Kama nilivyosema kwamba huu ni wakati wa hali na support, na sisi tunafurahi kwamba hiki ni kitu kizuri sana na kitu kikubwa, na sisi tutachukua nafasi yetu wakati tunamsupport yeye taratibu taratibu, tunatengeneza kitu kingine sisi cha kuwasupport watu wengine ambao wanapaswa kusaidiwa. Nashukuru.
Ukiingia nipatie goli moja, kwa sababu sisi ndio tuwaga tunafunga. Yaani nilijua uokozi lazima utokee. Nadhani UC wenyewe umeona pale kama Holland.
Anaongea kocha huko changu mazoezi.
Vijana wangu hawa hapa Bad Nation team. Nadhani mazoezi ya kwenda bure hata kidogo. Maelekezo niliyotoa yamefanyika.
Nimefurahi.
Sasa next time tutamwona pia kijana Chino akiingia, sijui itakuwa.
Marioo, neno moja kwa Alikiba, since wewe ndio uliookoa timu yake, angalau umewaheshimisha kwa goli moja. Neno moja kwake.
Mimi namshukuru na ni kaka yangu, ni mtu ambaye niko naye muda mwingi, nafurahi kupata nafasi ya kuwa na yeye kwa sababu ananishauri vitu vingi. Tumefanya muziki na chukua maneno yangu nakwambia, tuna ngoma yetu ya kwa ameshirikisha, ikitoka hakuna ngoma itakayotoka.
Yeah.
Yeah.
Haina noma.
Nashukuru, nimefurahi, asante sana.
Lakini Ali, inaonekana ulikuwa unapata nafasi nyingi sana.
Yes.
Umaliziaji?
Finishing.
Finishing ilikuwa.
Yeah, unajua ndio mpira ulivyo. Hatuwezi kupingana na matokeo. Lakini naishukuru timu yangu imecheza vizuri, ila vile vile pia niwapongeze timu yao. Tumecheza timu ya taifa. Kachukua watu wa taifa, wa timu ya taifa wote kachukua.
Ali, msimu uliopita wakati mnashinda, Samatta alisema mlishinda kwa sababu ya kubebwa. Msimu huu akasema anaweka vyuma ili usitoboe.
Kachukua wachezaji wa timu ya taifa. Mimi nimemchukua Msuva tu na Mudathir. Mambo gani? Yeye kwa sababu anacheza nao kwa timu ya taifa na kawabeba wote. Maana yake nini?
Kabisa.
Afu kaoga.
Pengine msimu ujao
Goli ukipiga haziingii, maana yake nini?
Kila ukipiga mipira
Inapaa.
Kuna acrobatic ilikataa ile.
Yeah, acrobatic. Anyway, yeah. So yeah, tumefurahi sana watu wametokea kwa wingi.
Mgeni rasmi
Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais mstaafu kwa
Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya
kutupa moyo sisi vijana wake.
Atakuwa anapokea zawadi
Maana yeye anapenda michezo na tusupport. Muda mwingine labda amechoka, lakini anaona bora aje kwa wanawe.
Hapa tunaanza
Lakini vile vile ningewashukuru wadhamini wetu ambao wamejitokeza kwa wingi.
Tafadhali uongozi wa mlipo, twendeni na muda, tupo nyuma ya muda.
Asas vile vile ni wazazi wetu kabisa katika hili. Na Azam TV vile vile. Lakini vile vile niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kufikishia watu taarifa, kwa sababu hili jambo ni la kijamii.
Asante sana dada Helen.
Asanteni sana.
Labda Alikiba, nifuate
Jamani, picha
Wewe acha maswali ya umbea wewe.
Nifuate misimu mitatu ijayo, unaiona wapi?
waandishi wakae upande mmoja ili kuweza kupata matukio vizuri, kwa maana kwamba
Naam.
Nifuate miaka mitatu ijayo unaiona wapi?
kama tulivyoelekezana, hii show inaluka live.
Oh, yeah.
Tafadhali msisogee mbele.
Kiukweli mafanikio kila siku tuna improve.
Waandishi, asanteni sana. Makofi mengi kwa Absa.
Kama mlivyoona tulivyokuwa tumeanza, hatukuanza hivi. Lakini tume improve sasa hivi na tumeweza kupata support kubwa kwa wadhamini wengi, watu wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu hili jambo tunalolifanya sisi ni kusaidia serikali, lakini vile vile tunasaidia jamii, na sisi ndio wanajamii, kwani tusijitokeze?
Safi sana. Zoezi linalofuata time hii hapa tulikuwa tunaomba Babu jamani,
Yeah.
Ali, tumalize.
Lakini kipindi hicho nimeambiwa kwamba kwa
Acha maswala ya kisirawadi wewe.
Ali,
Huwa anasema sopo katunyoosha. Sopo kamnyosha nani?
Unaizungumziaje goli la Marioo? Tunaona lilikuwa ni sehemu kwako la furaha sana.
zoezi lingine
Unaizungumziaje goli la Marioo?
Kani surprise afu kanichekesha sana.
Lakini pia time
Haiwezekani mimi nimecheza muda wote kaingia kafunga.
Kabisa
Na ndo mpira wake wa pili.
Anyway, yeah, I'm surprised kwa kweli na nimefurahi sana alivyoshinda.
kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa Chama Kiba
So yeah.
Tutegemee ni Fati ya msimu ujao kutakuwa kuna wasanii wengine wa muziki.
na Doris Mollel Foundation, ndio hiyo hapo inayokabidhiwa.
Yeah, wasanii niliwakaribisha wasanii wengi lakini waliojitokeza niwashukuru sana ndugu zangu kwa sababu pia na wao ni wanajamii, wana support.
Makofi tafadhali.
Yeah.
Baada ya kuingia Tundaman alipiga bonge ya save kutoka Ingiza kwenye historia tunakumbuka kwamba Samatta ashafunga goalkeeper wa Liverpool, lakini kwa Tundaman amesanda.
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Mollel ndio ambayo imekabidhiwa.
Sasa nenda kamwambia Samatta.
Zoezi linalofuata time hii hapa ni medali.
Mwambie Samatta umesanda. Umeshindwa kumfunga Tundaman. Kachukua ni ka save yani kapiga clean sheet. Kiukweli mchezo wa leo ulikuwa una burudani. Burudani na mimi nimefurahi. Japokuwa sikuwa katika kiwango changu cha
Sawa.
Uko umerogwa.
Nimeelekezwa kitu kimoja.
Kaka, ningejua na nisingepitia mlango ule.
Tulikuwa tunahitaji
Asanteni.
Sopo mlimwambia nini? Bwana anaonekana alikuwa serious sana.
Sopo alikuwa serious, Kevin alikuwa serious. Vijana wangu wameamua kuwatiririsha mabeki wao, kuwafanya wachoke. Nina uhakika wataenda kulala na viatu wale mabeki, lakini wamenifanyia kazi vizuri, tumepata ushindi.
Bao gani leo bora katika mchezo mzima, magoli yaliyofungwa na timu Kiba na timu Samatta? Goli gani bora kwako binafsi?
Kuna magoli mawili. Kuna goli la kwanza ambalo Captain John Bocco alitumia uwezo wake binafsi kwa kuweza kumchungulia golikipa na kuweka kambani goli ambalo lilikuwa zuri sana. Lakini goli la pili ambalo ilikuwa ni connection ya Kevin pamoja na Sopu ambayo ilizaa goli, ilikuwa ni kitu cha ajabu na kitu kizuri kukiangalia. Kwa hiyo between hao magoli mawili, mashabiki wenyewe watachagua goli gani lilikuwa zuri.
Timu yenu leo ilikuwa very serious. Yaani hatutarajia kile ambacho kilikuwepo uwanjani siku ya leo. Mlikuwa mmejipanga kwa surprise timu Alikiba ama kuna kitu gani kilitokea?
Hamna, na ukiangalia timu Samatta ndio wachezaji walikuwa wanacheka zaidi uwanjani kuliko hata timu Kiba. Kwa hiyo sema sisi tulikuwa serious, sisi tulikuwa tunacheza na tunahakikisha kwamba timu inapata ushindi. Huo serious ni nyinyi ndio mnaoujenga, lakini sisi tulikuwa tunafurahi, tunapiga story uwanjani na tunafanya kile ambacho tunataka kukifanya.
Wachezaji uliwachaguaje? Kwa sababu tumeona pale kwenye wachezaji wako tunaona wamesimama kweli kweli Bakari.
Wachezaji ni point tu, ni point ya kuona mchezaji gani mzuri anafiti katika system yako ya uchezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni system ambayo imetengenezwa na Mwalimu Julio, akachagua wachezaji ambao walikuwa wanafiti katika system yake na ndio ambao wamemfanyia kazi.
Kiba leo alionekana kwenda kwenye goli baada ya kosa kosa nyingi sana. Alienda kwenye goli lenu akatoa kitu anatupa. Ni nini kile mlikuwa
Muongo. Na video zao nyingi sana wakiwa wanamwaga vitu vyao vyumbani kwangu kabla mimi timu yangu haijaingia. Nitaziposti baadaye au kabla ya msimu ujao. Lakini nitahakikisha nawaonyesha Watanzania timu Kiba wanachokifanyaga kabla ya mchezo. Na kama unaona refa alibadilika kipindi cha pili, na kipindi cha pili walianza kuwa wanashambulia zaidi kwa sababu refa alikuwa anawabeba. Lakini mwisho wa siku wameshindwa kufanya kwa sababu sisi tuko ulikuwa vizuri na tunajiamini kwa kile ambacho tunakifanya.
Samatta.
Mmeachieve leo ambacho mlikuwa mnakitamani kifanyike, upendo wa Zambarau.
Upendo wa Zambarau nafikiri tumeachieve kwa kiwango kikubwa, japo lengo ni kuhakikisha kwamba tunafuta vifo vya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunahakika kwamba tutafikia kwenye lengo ambalo tunalitamani kulifikia.
Samatta, Tunda kipa yupo hamna pale?
Wapi?
Tunda kipa yupo hamna?
Kipa.